Mheshimiwa Rais, karibu Arusha. Na mkuu wa mkoa ametukaribisha. Mheshimiwa Rais, nilikuja Arusha tarehe 30 wakati natoka Dodoma, nikiwa njiani katibu mkuu akanitumia mkeka. Nilipoona mkeka nikamwambia dereva simama kidogo. Nikaongeza AC ya gari. Nikaanza kusoma mpaka mwisho. Nikaona nimetoboa. Nikaangalia naibu wangu naye katoboa. Katibu mkuu na naibu katibu mkuu katoboa. Mheshimiwa Rais, nimesimama kwa unyenyekevu mkubwa kukushukuru sana kwa kutuamini mimi na wenzangu. Asante kwa kutupa heshima na imani na dhamana ya kuendelea kuongoza sekta hizi. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya wenzangu, tutatimiza ndoto zako na za Watanzania na hatutakuangusha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa jengo la Umoja wa Posta Afrika. Najua nia yako ya kuja, tumeahirisha mara kadhaa ili mradi upate nafasi. Kwetu hii ni heshima kubwa sana umetupa, hasa ukizingatia uwepo wa majukumu mengi mengine, lakini ukaona uridhie kuwa mgeni rasmi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunajua umetoka Zanzibar kwenye tukio kubwa, tukadhani umechoka, lakini jana nilipokuona airport nikakuona una nguvu, una tabasamu, una furaha. Rais, umeiheshimisha sekta yetu na wizara yetu na bara letu la Afrika. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Posta Afrika ambao uliundwa tarehe 18 Januari 1980, miaka 43 iliyopita. Tanzania ilijitolea kuwa mwenyeji wa makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika. Uamuzi huo wa Tanzania ulifuatia uamuzi wa mkutano wa 35 wa mawaziri wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU uliofanyika hapa jijini Arusha. Mheshimiwa Rais, serikali imetimiza wajibu wake wa kuwezesha upatikanaji wa kiwanja hiki na kukikabidhi kwa PAP kwa ajili ya kujenga ofisi za kudumu za makao makuu ya PAP. Na zimejengwa ofisi nzuri zenye heshima na hadhi ya PAP. Baada ya serikali kukabidhi kiwanja hiki kwa sekretariat ya PAP, ilionekana ipo haja ya kufanya ujenzi wa jengo hili kuwa wa kimkakati, na ndipo PAP na TCRA walipoingia makubaliano. Serikali kupitia mkono wake wa TCRA wakaingia makubaliano na PAP ya kuwa na joint venture agreement. Leo tunashuhudia uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa ambao unauzindua na kuweka historia ya aina yake ya kutimiza ndoto za baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais kuwashukuru sana TCRA kwa kazi nzuri mliofanya ya kusimamia na kujenga jengo hili. Lakini PAP na timu nzima iliyofanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ujenzi unakamilika na shughuli ya leo Mheshimiwa Rais inafanyika kwa ufanisi unaouona. Lakini Mheshimiwa Rais, kipekee naomba niwashukuru Arusha Gymkhana Club kwa kukubali kumega sehemu ya eneo lao ambalo halikuwa sehemu ya kiwanja hichi kwa ajili ya kujenga barabara ya kuingia kwenye jengo hili na hivyo kuongeza thamani ya jengo letu. Arusha Gymkhana Club, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na mazungumzo nao, wakanipa ombi nilifikishe mbele yako na naomba nilifikishe. Arusha Gymkhana Club wameomba ukiwaridhia waanzishe mashindano ya gofu ya Afrika kwa kushirikiana na PAP na Posta ya Tanzania kwa jina lako, kwa heshima ya jina lako. Wanaomba uwaridhie, na tunadhani kwetu sisi itakuwa ni kumbukumbu ya namna walivyotoa eneo lao kuongeza thamani ya makao makuu ya PAP kwa eneo letu. Mheshimiwa Rais, naomba nifikishe ombi hili, ukiridhia tutawaambia, watajipanga, tutasimamia yapatikane mashindano ya gofu yatakayoleta bara la Afrika hapa kwa jina la Posta, lakini kwa heshima yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais,